Mambo vipi mtazamaji wa The Third TV? As usual tunakutana hapa ili kuweza kuhabarishana mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kujiri huko ulimwenguni, na siku ya leo nimekuandalia top 8 ya wasanii ama watu famous ambao wako na tabia za ajabu sana, hasa wa kike. Yani nimekuandalia list ya wasanii wa kike ambao wamekuwa na tabia za ajabu, yani ni watu ambao wamechanganyikiwa aka fyatu. Na katika hii list bana, nimekuorodheshea wale wanawake ambao wenyewe ni don't care, yani ni warembo sana, lakini vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuwa haviendani kabisa na wao wenyewe, na wengine vimekuwa vikiendana nao, kwa sababu ukimwangalia vitu wanavyovifanya unaweza ukaenjoy japokuwa sio vizuri. Okay, so wengine watakushangaza of course, kwa sababu haukuwahi kuwategemea kama wanaweza kuwa na mambo ya ajabu kiasi hiko. Tuanze na namba 8, na hii listi nimeipanga randomly, sio kwamba namba 8 ndo wa mwisho, no, huenda kawa namba 8 ndo namba 2 hivyo. Okay, so namba 8 tunaye mwanadada Gigy Money. This is a crazy girl. Yani ni moja kati ya wasichana ambao wanajitoaga akili kweli kweli. Ni moja kati ya wanawake ambao wameshakuwa matured. Gigy ana mtoto lakini hajaacha ile tabia yake ya kuwa fyatu. Gigy mara kadhaa ameshaonekana katika vyombo vya habari akiwa anafanya interview, na zile interview zimekuwa zikienda ndivyo sivyo, kwa sababu Gigy bana ana mchezo wa kuropoka. Yani Gigy kama mwandishi wa habari hujajipanga kwenda kumhoji Gigy, basi ujue utahojiwa wewe. Kwa hivyo Gigy ni moja kati ya watu mapepe kweli kweli, yani ni mtu ambaye hawezi kutulia, na watu walitegemea labda Gigy akija kupata mtoto huenda akaachana na haya mapepe yake, lakini at the end of the day Gigy hajabadilika, bado yuko vile vile, yuko pale pale. Gigy kupasuana na mtu, kupigana na mtu ni kitu cha dakika moja tu, yani yeye hajali wala nini, as long as umemzingua basi ujue atakuzingua mpaka atakuzingua tena. Bifu la hivi karibuni la Gigy na Diva limefikia mwisho siku ya jana baada ya Diva kujikomba kwa Gigy na mwisho siku akaomba wayamalize. So huyo ni nambari 8 Gigy Money ambaye huyu bwana lakini kuna watu wengi sana wanampenda, ana nyota of course. Unaweza ukafanya vituko watu wasikupende. Wapo humu katika listi yangu watu ambao wanajizima data alafu raia hawakubali wala nini. Nambari 7 tunaye Rosa Ree. Bana, Rosa Ree na Gigy wameshafanya ngoma siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wana ngoma yao iko pale YouTube, unaweza kwenda kuicheki. Jina lake nimesahau, but ukiandika Rosa Ree featuring Gigy Money unaweza ukaiona hiyo ngoma. Wamechaguana vichaa wawili. Rosa si mtu wa matukio matukio sana, lakini ana vitabia fulani hivi ama ana miondoko fulani hivi ambayo ukimwangalia tu mwenyewe unaona kweli huyu dada data zimezimika hasana, hajali wala nini. Kinachonifurahisha zaidi kwa Rosa, yeye waga hajali, yani anaweza akavaa chochote muda wowote anojisikia afu akachomoka. Sasa hivi Rosa Ree ni mjamzito, lakini zile nguo zake ambazo mnazijua waga anavaa zile vinguo vya kubana fulani hivi hajaacha. This means kwamba anavaa hivyo vinguo na anabana tumbo alafu fresh tu, yani hajali wala nini. Kwa hivyo Rosa Ree ameingia katika hii orodha yangu baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa anafanya vitu ambavyo watu wamekuwa wakivishangaa, lakini pia swaga zake, vibe lake alilonalo pia linamfanya aweze kuingia katika hii list yangu ya leo katika wale wanawake warembo bongo ambao wanajizima data bana. Rosa Ree of course ni mrembo sana na mara nyingi amekuwa akipendaga kupaka makeup fulani hivi ambayo iko unique, yani iko kivyake vyake. Kwa hiyo hiyo pia umuongezea urembo wake. Unajua kuna baadhi ya makeup akipaka mtu fulani anaweza asipendeze, lakini kwa Rosa imekuwa ikimkaa mwenyewe, anapendeza na ni beautiful. Yes, so nambari 7 imeshikiliwa na mwanadada Rosa Ree kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava hapa nchini Tanzania, wakati nambari 6 imeshikiliwa na mwanadada Ebitoke. Yes. So Ebitoke bana ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana katika upande wa comedy, japokuwa akaja kujaribu katika upande wa music akadondoka vibaya sana, akaingia katika series, lakini nako tunaona ni design kama anayumba hivi, yani hatoboi ile moja kwa moja hatoboi. Sasa hatujui hapo shida inakuwaga ni nini, lakini Ebitoke ni moja kati ya mademu ambao wamekuwa kijizima data kweli kweli. Nafikiri mnakumbuka ile kiki ya Ebitoke na Yusufu Mlela. Yes, sasa Ebitoke amekuwa akilipwa akifanya kiki za namna ile, akijichetua kweli kweli, ameshafanya matukio kadha wa kadha ya kujichetua na kujisahaulisha kwamba yeye ni nani, alafu mkataba ukiisha basi anaendelea na maisha yake. Lakini huu mchezo sio Ebitoke peke yake anaofanya, wasanii wengi tu wa Bongo wamekuwa wakifanya hivyo, baadhi yao wamekuwa wakitumia.
Ama kutumika na kulipwa ili kuwapa kiki watu wengine, at the end of the day mambo yaende sawa. Kwa mfano kiki ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela iliandaliwa na yule jamaa wa Swahili Flix yule, ili aweze kuipa booster application yake wakati wa uzinduzi. Kwa hiyo Ebi aliamua kujizima data, mara akaenda kumvua wigi aliyesemekana kwamba alikuwa girlfriend wa Yusufu Mlela, japokuwa yote ilikuwa ni script ile imechorwa, yani Yusufu Mlela, Ebitoke pamoja na yule msichana mwingine, yote ilikuwa ni script imechorwa kwa ajili ya kufanya hiyo kiki, na kiki ilienda kweli kweli. Lakini Ebitoke hajaishia hapo, amekuwa na vituko mara nyingi zaidi, hasa kwenye mitandao ya kijamii, interviews ambazo amekuwa akizifanya, maswali yanayoulizwa amekuwa akiyajibu ndivyo sivyo. Basi hayo yote amemfanya kumuongezea nafasi ya yeye kuweza kuingia katika listi yangu ya wasanii ama watu famous ambao wana sura nzuri lakini wamekuwa wakifanya vitu vya ajabu. Guys, hakuna mtu mbaya, msianze kuleta ngendembwe zenu, maana najua tu katika hiki kipengele cha Ebitoke mtanijia juu kwenye comment. Excuse me, nobody's ugly. Okay, so nambari 5 tunaye mwanadada kichaa kabisa, lakini watu wamekuwa wakimpenda sana kwa sababu ya huo ukichaa wake, na nadhani kabisa kwamba akiacha huu ukichaa basi huenda akapoteza fan base kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa sababu amekuwa akiposti, akifanya, akionesha vitu ambavyo viko tofauti na watu wengine, na vile vile ni fearless, yani haogopi kitu chochote, mtu yeyote amuogope, anaongea chochote anachojisikia. Na huyu hapa namzungumzia Faiza Ali, ambapo sasa hivi ameamua kujisogeza kwa Gigy Money na wamekuwa washikaji kweli kweli baada ya Faiza kuweza kumtetea Gigy katika ile skendo ambayo Gigy aliweza kumwataki mfanyabiashara mmoja in direct way na kusema kwamba wafanyabiashara wamekuwa wakidanga na kusingizia kivuli cha kuuza nguo, lakini hakumtaja, ila indirect way deep down ni kwamba alikuwa anamaanisha yule dada, kwa sababu yule dada ndo alianzaga kusema kwamba anakwenda vacation, anatumia pesa kwa sababu amezipata kwenye duka la nguo. So Faiza naye pia akaweza kuchangia hiyo hoja, na naamini kabisa Gigy atakuwa alimcheki Faiza na akafurahishwa na yeye, akafurahishwa na kusapotiwa, akaamua kutoka naye out. So huenda ikawa tayari ni washikaji mpaka sasa hivi. Sasa Faiza mara nyingi amekuwa pia akimzungumzia baby daddy wake ambaye ni Mr. Sugu ama Mr. Two, ambapo wamezaa mtoto mmoja na sasa hivi Mr. Two ameoa, anaishi na mwanamke wake mwingine, lakini Faiza amekuwa haishi kutupa vijembe na madongo kuelekea kwa huyo baby daddy wake, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Faiza bado anampenda sana yule mwanaume, lakini ndio hivyo tayari ameshawaiwa, na Faiza anasema kwamba hawezi kuja kuachana naye, hawezi kuja kumuacha kumzungumzia kwa sababu anampenda. Lakini wakati mwingine Faiza huyu huyu amekuja na kusema kwamba hana time na huyu baby daddy, kwa hiyo wasimchanganye wala nini. Alafu at the same time baada ya masaa kadhaa tena anakuja kusema kwamba anampenda sana Sugu. So hii inatufanya tusimuelewe Faiza yuko upande gani, Faiza ni mtu aina gani. So maybe hiyo ndio fashion yake mwenyewe ameamua kuja kuiishi namna hiyo hapo, hataki kueleweka yeye ni nani yani, unajua eh. So huyo ndo Faiza bana, mwenda wazimu mmoja hivi, lakini ni mtu smart sana. Faiza ni mtu fulani smart sana kichwani, watu tu wanashindwa kuelewa. Wakati mwingine watu wamekuwa wakivifanya vitu kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kukuza biashara zao, waweze kukuza page zao, lakini kwa upande mwingine wa maisha yake halisi ni mtu ambaye yuko smart, mtu ambaye anajali maisha yake, analea watoto wake vizuri, na mwisho wa siku ni bonge moja la wife material. So hiyo ilikuwa ni nambari 7 kwa Faiza Ali, wakati nambari 6 tuko na Amber Lulu. Huyu Lulu bana ni rafiki mkubwa sana wa Gigy Money since then. Wakati Amber Lulu anatoka toka, Gigy akawa anamshika mkono, anamboost na nini mpaka amefika hapo alipofika. So tunaona zile njia ambazo Gigy alizipita, Amber Lulu naye amejaribu kuzipita mule mule, na ndio maana kidogo akawa yuko hai, lakini wanakuambia kwamba nyota bana haziwezi kuendana. Gigy amekuwa na nyota ambapo ameng'aa zaidi kuliko Amber Lulu, lakini Lulu naye ashapiga sana picha za utupu ili kuweza kutafuta attention, kutafuta followers, kutafuta kujulikana, and of course imefunction, imemsaidia sana. Japokuwa hii si njia nzuri sana ya kuweza kutumia ili kuweza kupata umati wa watu kukufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unajichafua pale, unaposti picha za utupu, watu wanakuwa wanaku undergrade, halafu ukisha kuja sasa kuwa mkubwa unataka kujisafisha, itakuchukua muda mrefu na pia itakuchukua Itakuchukua kwa ukubwa sana kuweza kufanya hivyo, kutumia nguvu nyingi mno ili uweze kuaminisha watu kwamba wewe sio mwenda wazimu kama ambavyo walikuwa wanafikiria. So Amber Lulu sasa hivi ukichaa wake upo katika kutwerk jamani. Yo. Amber Lulu ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kudance na kama mnavyojua Amber Lulu amejaliwa, ana mshepu fulani hivyo wa Kinyakyusa. Sasa Amber Lulu mara nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram ukiupitia unaweza ukaona videos ambazo amekuwa akiziposti. Mara nyingi amekuwa akiposti akiwa ana twerk, anafanya hivi, anafanya vile, na matukio kadha wa kadha ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya huko kwenye mitandao ya kijamii ndio ambayo yamemweka pia yeye kwenye hii list yangu hapa ya wanawake warembo hapa Bongo, lakini wana mambo ya ajabu kweli kweli. Yaani ukisema uwazingatie unaweza ukasema du, jamani dunia sasa ishaishiwa. Okay, so leo bana nazungumzia watu maarufu. Unajua unaweza ukawa maarufu afu usiwe msanii. Hebu niheme kidogo. So anayefuata ni wajina wa Amber Lulu, isipokuwa majina yao ya mwisho kidogo ndio yametofautiana. Anaitwa Amber Rutty. Huyu bana yeye aliwezaga kutrendi na ile clip yake ase. Aliweza kutrendi na ile clip, na kama ulishaiona wewe mbinguni huwezi kwenda wewe. Kwa nini uione clip kama ile? So clip ya Amber Rutty ni clip ambayo ilikuwa imemdhalilisha, clip ambayo imeacha alama mbaya sana kwenye maisha yake, clip ambayo mpaka leo hii ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukakutana nayo kabisa. Na hii ni mbaya sana kwa sababu at the end of the day Amber atapata watoto, na sasa hivi pia ana mtoto mmoja, hopefully atakuwa ni mkubwa kwa sababu amemzaa kabla hata kujulikana. So wale watoto watakuja na kuona mama yao kitu ambacho aliwahi kukifanya na kika trend. So hii itakuja kuwaletea shida sana kwenye masomo yao, watakutana na watu watawatania hivi na vile, itakuwa tabu sana. Lakini baada ya Amber Rutty kuweza kutrend na ile video ambayo haikuwa nzuri kwa upande wake, hakuweza kuachana na mambo ya kujichetua mitandaoni. Maana tunajua since then alikuwa ni mtu wa kujichetua, anapiga mapicha kwenye swimming pool, halafu picha zenyewe zinakuwa sio nzuri. Unajua mtu anapiga, wengi wamekuwa wakipiga picha kwenye swimming pools na mtu akiona hajakaa vizuri basi anajiedit, lakini Amber Rutty yeye amekuwa tofauti, yani hips lake limekaa kama limegawanyika, yani limekaa kama namba 3, lakini hajali wala nini. Nguo zake hizo za swimming costumes ni mbaya, lakini mwenzio anaiachia hiyo picha katika mitandao ya kijamii bila kujali chochote kile. So Amber Rutty akaenda mbali zaidi na kuoana na yule jamaa ambaye video iliweza kuvuja pamoja naye. Hatujui chanzo cha kuvuja video ilikuwa gani nini, lakini ameamua tu kuoana naye, maana mtu ushadhalilika hivyo, hata wanaume sasa watakuwa wanataka tu kukutumia na kukuacha. Hakuna mwanaume atataka akuoe achekwe. So Ruti bana kaamua kuoana na huyo boyfriend wake, na sasa hivi ni mke na mume. Lakini bado wawili hawa hawajaacha vituko vyao mitandaoni. Mara anaposti picha amevaa vitenge, mara Davil huyo mume wa Amber Rutty anaposti picha amevaa shera, ili mradi tu aweze kupata tension. Na nikukumbushe tu wawili hawa wote ni wanamuziki, na Davil sasa hivi ameachia ngoma yake ya singeli, pengine ndo alikuwa anaifanyia boosting kwa kuposti picha akiwa amepaka makeup, amevaa shera, mara Amber Rutty amebeba mgongoni huyo mumewe. Basi mradi tu tafarani huko kwenye mitandao ya kijamii. So Amber Rutty bana ndo naye pia ameingia kwenye hii list yangu baada ya kuonekana ana vituko vingi. Sasa tuna watu wawili wa mwisho ambao tunakuja kumaliza nao, na yani wawili hawa ni watu ambao pengine hukuwategemea, lakini ndio watu wanafanya vituko vya kwenda mpaka unaweza ukasema ah, jamani, shetani akizeeka na kwa malaika na malaika akizeeka na kwa malaika. So kabla hatujafika kwa yule namba 1 ambaye atakushangaza zaidi, wacha tumzungumzie huyu hapa namba 2, anaitwa Miriam Odemba. Jamani, hili jina la Miriam Odemba watu wengi walikuwa wanaliheshimu mno kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amekuwa classic miaka yote, ni mtu ambaye sio wa hovyo hovyo, lakini siku za hivi karibuni tumemwona Miriam Odemba akiwa anajizima data mpaka anajizima tena. Na hii ni mara baada tu ya Miriam Odemba kutafuta kiki kwamba yeye ana date na Ibra. Hiyo ilikuja kuwa story kubwa sana, watu wakiwa wanashangaa Miriam ana miaka zaidi ya 40, Ibra anachezea miaka chini ya 25. Inawezekana vipi kuwa na mahusiano hapa? Lakini tukiachana hayo yote, Miriam ni mtu mmoja classic sana, wakati Ibra bado anajitafuta. Inawezekana vipi wakadate hawa watu? So hiyo ilikuwa ni gumzo.
Kubwa sana. Lakini Miriam Odemba alikuwa hajatosheka, akaamua kuachia ngoma bana. Miriam akaingia studio na kuimba, lakini hiyo ngoma haikupokelewa vizuri kwa sababu watu wengi walikuwa wanatoa comment na kusema ngoma ni mbaya, Miriam hajui kuimba, yani anaimba as if watoto wa Sunday school wanaimba. So watu wakawa wameikataa hiyo ngoma, wamesusia, ikawa imepotelea hewani hivyo. Lakini Miriam hakuishia hapo, akaendelea kuwachokoza kina Gigi, kitu ambacho yani watu hawakutegemea kwamba Miriam anaweza kuingia kwenye bifu na Gigi. Gigi mtoto wa juzi, Miriam ni Miss Tanzania miaka ya nyuma, alafu ameishi classic, anaishi zake sasa hivi Ufaransa. Unakuja kugombana na kina Gigi, how come yani? So watu wakawa wamejaribu kujifikiria kwamba huyu dada ana matatizo gani, mbona vitu anavyovifanya haviendani na yeye, haviendani na umri wake, yani ni vagrant. Kwa hiyo Miriam Odemba ni moja kati ya watu ambao wamejizima data sana kwa mwaka huu hapa. Tuachane na Miriam Odemba, you know who is number one. Wema Isaac Sepetu. Guess what? Huyu mwanadada alikuwa ni moja kati ya mastaa wakubwa sana hapa Tanzania. Ukizungumzia mastaa wa kike Tanzania, namba moja alikuwa ni Wema Sepetu, na ndio maana akapatiwa jina la Tanzanian Sweetheart. Watu wakiwa wanaamini kabisa kwamba Wema ni bonge moja la msomi, bonge moja la mtu anajitambua, classic, anajielewa, expensive. Lakini ghafla tunaona meza imepinduka, yani wajana waleo wajana, hii imekaaje? Wema sasa hivi ana date na Whozu, kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia. Of course sasa hivi as nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna watu ambao wanalipa watu ili waweze kufanya nao kiki, lakini hii ya Wema imeenda mbali zaidi, na inasemekana pia Tunda aliweza kulipwa ili afanye kiki na Whozu, mwisho wa siku akajikuta anaingia kweli kwenye mapenzi na wakaishia kupata mtoto. So Wema mambo ambayo amekuwa akiyafanya sasa hivi yamekuwa yakishangaza sana watu. Kwanza vitu ambavyo anavifanya hadharani, anajirekodi kwenye live, yuko na Whozu anakisiana, mara anatukana watu kwa sababu wamemwambia yeye hawezi, hakupendwa na Whozu, kwa hiyo amekuwa akiingia live na kuwaita watu mbwa. Basi yote kwa yote ni mradi tafarani tu. Kwa hiyo hii imemfanya Wema aondoke katika klasiki wake na tukamuingiza moja kwa moja kwenye listi ya wanawake warembo hapa Bongo, lakini wanajizima data. Alafu sisi wenyewe hatuelewi yani kwa nini Wema anajizima data bana. Tanzanian sweetheart ambaye anatuwakilisha kwa namna moja ama nyingine, alafu anajizima data namna hii, hiyo inakuwa sio kweli bana. Sasa mpaka hapo nafikiri mimi nimeshafikia tamati na sina la ziada, na kama unaye mwanamke mwingine ambaye unaamini kabisa anajizima data afu ni mrembo, basi drop comment yako hapo, tutengeneze tena listi nyingine. Yani piga kura mzee, ili tuweze kutengeneza listi na tuweze kukuletea hapo kujua kwamba okay, kumbe kuna wengine ambao tumewasahau wanaojizima data alafu warembo tu. Bye bye.